Mwijaku bwana.
Sasa mwenyewe kasema bi harusi kakubali, nimempokea.
Amna, anakuogopa tu wewe uso. Anakuogopa labda wewe uso.
Wewe Nandy sikukupokea mimi. Ndio maana sisi huku ukikeni tunaelewana, au kiumeni mwana ameanza kutuvuruga mapema. Wewe si nimekupokea mimi? Sasa mwenyewe anaitikia.
Amna bwana.
Basi wewe ndio ulinipokea. Naona. Model uloivaa hiyo. Hii kweli wedding.
Iko vizuri.
Wedding.
Hii ni wedding.
Alafu
Tena mwenyekiti, nataka nimwambie kitu kati ya watu ambao walikuwa wanakupiga vita, wanakupinga. Kwa nini umepewa majukumu ya kuwa mwenyekiti jirani yako?
Nimeshafuta kauli, mimi ni memba, mimi namuunga mkono Steve Nyerere kokote niko naye. Hajawahi kula hela ya mchango, hajawahi kula hela za msiba. Huyu ni kijana msafi, mnyenyekevu, ni kada.
Leo ndo unasema hivyo. Leo ndo unasema hivyo kwa sababu mwenyewe yupo hapo unaogopa.
Mwananchi mwenzangu yuko hapa, niko nyuma yako mheshimiwa, naomba nikuhagi.
unafanya nini nyuma yake bwana wewe?
Eti.
Msinichafue, msinichafue. Mimi na wewe tuko vizuri sana.
Leo hiyo.
Umenisikia wapi Gea? Nipe ushahidi. Lini na saa ngapi?
Aya.
Usiniingize kwenye vitu ambavyo sijawahi kuvisema. Lini na saa ngapi?
Mwenyekiti, karibu sana.
Kwanza nishukuru niseme asante. Jambo limeenda.
Ndio.
Kauli mbiu yetu, wedding is wedding.
Wedding is wedding.
Yes.
Okay.
Tanzania hii kuna wedding hii moja, Billnass na Nandy.
Moja.
Haijawahi kutokea toka tumepata uhuru, wote wanaoana.
Kweli kweli kweli.
Watu wote wanaoana wanafanya harusi.
Ndio.
Sisi tunaenda kufanya nini?
Wedding.
Wedding.
Wedding. Na kwa taarifa za haraka haraka, nilichelewa kuja kwa sababu nilikuwa na vikao ambavyo watu na Watanzania.
Tuambie mwenyekiti.
Kwa mfano leo airport imejaa wageni wanaoingia.
Kuja kwenye harusi.
Hawaamini kama Nandy kipenzi cha watu anaolewa. Hawaamini Billnass kama anaoa. Airport imejaa, ndege za Zanzibar zinavyowasili wageni.
Na wageni.
Ukiuliza nini wanakuambia wedding.
Umesahau watu wa Msumbiji, watu wa Msumbiji.
Watu wa Msumbiji, Kongo, Bozalo Kopelala, Sambe mboka ya tuna nini mazoli beta ya wana.
Ndio.
Ngola liboso yangala libose na ngai to yebi.
Hapo tutakaa sana. Hapo baba.
Angala la abilinase ende nande wedding yoka kolela bazambe.
Hapo. Hapo baba. Unajua wenyewe unamalizaje kwa kusema mwenyekiti? Zinzi atopombo alikolo ali ndekete.
Nzinzi. Alafu kesho kutwa kuna nyimbo pale itapigwa inaitwa Boko Sepela.
Kwenye harusi hapo.
Hapo sasa.
Boko Sepela.
Aha.
Boko Sepela unajua maana yake?
Hapana.
Atakueleza Jose.
Jose Mara anaelewa. Alafu Jose Kikongo anakijua hivi Mwijaku nani Nyerere alichoongea ni cha kweli kweli.
Boko Sepela.
Uko chandani hicho.
Chandani
Cha ndani.
Chandani.
hiki wanaongea kina Kofi, kina Wazekwa, Jibe Jibe Lango, Motea Bioko, ya Belenase, ya Jantengo, ya Nande, ya Wedding, Afrika Mashariki yote.
Sawa bwana. Sasa
Takaa sana hapo nimekuambia.
Nani, ngoja Gea, nimeambiwa tuna maandamano ya watu wa Mburahati Vingunguti kuelekea uwanja wa Taifa. Nia na mazumuni kuangalia hili tukio. Nafikiri katika ratiba zenu itabidi mpite uwanja wa Taifa kwa sababu watu wa Mburahati Vingunguti huku Kiluvya wote wataenda uwanja wa Taifa, mpite msalimie wazee wao warudi nyumbani mwezi wa tisa.
Sasa shughuli jamani,
Tulichokifanya, hatuwezi kuwamtembeza malkia wa mziki nchi nzima.
Ndio.
Tunachokifanya, tutafunga screen.
Pale
Tunafunga screen zile kubwa zile. Kwa mfano Tandale watakuwa na screen yao.
Ndio.
Mwembe Chai wana screen yao. Buguruni wana screen, wanaangalia wedding.
Sawa sawa.
Tamka taratibu, wanaangalia
Wedding.
wedding.
sio wedding wewe Mzalamu, tamka taratibu, wanaangalia kwa taratibu dada.
Wedding. Hebu sema ni.
Nikikwambia wanaangalia wanasema wedding.
Okay, wedding.
Unaivuta wedding.
Okay, wedding. Sasa sikiza Steve, na tukio ambalo tutaanza kuliona huko tutakao kuwa tuko nyumbani ni kuanzia kanisani au kuanzia ukumbini kule Mlimani City?
Tumewapa full package. Tumewapa full package.
Package.
Unajua moja ya sifa dini yetu ya Kikristo, sehemu nzuri zaidi huku ngia tunaenda kufurahi tu. Sehemu nzuri zaidi ni pale watakapomsikia Nandy anasema niko tayari kufa na kuzikana, nimekubali.
Nimekubali.
Ndio pale Watanzania oya oya.
Ndio. Vigelegele tunapiga le.
Waingereza wanaita clap your hands, watu wana hands, au sio?
Tuna clap your hands.
Na pale Billnass napo atasema nimekubali, wewe ni wakufa na pale ndio harusi.
Zikana. Ndio.
Harusi ni pale. Umeshanielewa. Lakini kikubwa zaidi nadhani leo nitakavyo Ijumaa nitakuwa airport kumpokea Mantum.
Manani?
Mantum.
Ndo nani?
Waarabu hao wanakuja.
Wanakuja kwenye harusi.
Wanakuja, sio harusi wewe, Al Jazeera.
Kwenye wedding haya Al Jazeera.
Wanakuja na mmoja ananiambia ananipigia simu hapa.
Aha.
Wanaingia siku ya Ijumaa.
anakuja na mabuhuti.
Sawa sawa.
Anakuja na
Mabuhuti.
Mabuhut. Naye anakuja Mabuhut.
Anakuja kwenye harusi, kwenye wedding.
Wanakuja kwa ajili ya shughuli ya Nandy. Mimi nataka kuwaeleza tu ndugu zangu.
Sawa sawa.
Kwanza kabisa tuwashukuru wa Tanzania kwa ujumla kwa kuipokea hii.
Ndio.
Lakini tuishukuru Clouds, tuwashukuru waandishi wote wa habari wa nchi hii na tuishukuru serikali. Maana siku hiyo na serikali nayo inalindima mule Jumamosi yote.
Itakuwepo pale.
Alafu kwa kifupi tu nakwambia anakuja.
Nani?
Ushaelewa tayari. Nandi usitie aibu.
Kwa hiyo tutarajie nini huko jamani Steve Nyerere siku hiyo kwenye ukumbi, kwenye hiyo wedding?
Cha kwanza tumewapa nafasi waandishi wa habari. Nao watakuwa na sehemu yao na meza yao.
Ndio.
Tunataka tuwape uhuru kwa sababu vyombo vya habari na sisi ni baba huyu, baba mmoja, mama mmoja.
Baba mmoja.
Cha pili, kama kuna mzamiaji unajitayarisha, ukiamua kwamba utatukomoa kamati, utajikomoa mwenyewe.
Ndio.
Tutakung'ang'aniza mpaka kilichokuleta ukipate.
Ukipate.
Utakunywa na kula na kubeba. Maana kuna mifuko.
Utaondoka unatambaa siku hiyo.
Kuna mifuko imeandikwa Billnass Nandy take away.
Okay. Ya kubebea vyakula hiyo.
Kezakele. Cha kwanza. Lakini cha pili, tumehakikisha shughuli ni watu. Tumehakikisha katika ile mnaita nini ile?
Ipi hiyo?
Hii mavazi mnaita nini?
Dress code.
Dress code. Unajua mimi nimesoma Russia.
Ndio.
Dress code tunahakikisha kwamba zitakuwa ndo zimetapakaa mule ndani.
Sawa sawa.
Ila kuna watu ambao hatukuwatarajia kutokuwaona. Kwanza sio marafiki wa Nandy wala sio marafiki wa Billnass, na ni wasanii wakubwa ndani ya nchi na nje ya nchi, lakini wamekuja na watakuwepo, kuanzia wasanii wa filamu na kuhakikishia wasanii wa filamu, wasanii wa muziki mpaka wa Star utamuona siku hiyo.
Sawa sawa. Atakuwepo eh?
Anakuja na nyoka mwenyekiti.
Basi anakuja nini? Na nyoka.
Wanne achelewe kuja na nyoka, anakuja naye.
Hapana.
Aje naye aeruhusiwe.
Wewe unasema mwenyekiti kwa kweli.